Kuna ukweli mchungu ambao watu wengi hawapendi kuusema. Sio kwamba watu hawana mawazo mazuri, ni kwamba mawazo mengi yanakufa kabla hayajazaliwa. Ukiwauliza vijana wengi leo, karibu kila mmoja ana idea, lakini ukiangalia waliochukua hatua ni wachache sana. Swali la msingi ni kwa nini? Hebu nianze na hadithi fupi. Kulikuwa na vijana wawili ambao wote walikuwa na idea ya biashara ile ile. Mmoja anaendelea kuisugua kichwani akisubiri kuwe kamili, lakini mwingine anaamua kuanza kuchukua hatua na alichonacho, hata kama ni kidogo. Miaka 2 baadaye, mmoja anazungumzia ile ile idea yake na mwingine anazungumzia experience yake. Hapo ndipo tofauti ilipo. Katika kitabu cha Atomic Habits cha James Clear kuna falsafa nzito sana. You do not rise to the level of your goals, you fall to the level of your systems. Hii inamaanisha nini kwenye biashara? Inamaanisha idea haishindi, mfumo wa kuchukua hatua ndio hushinda. Watu wengi wanapenda kujisikia smart kwa kuwa wana idea, lakini ujasiriamali hauwalipi wanaofikiria sana, huwalipa wanaojaribu mapema. Eric Ries kwenye The Lean Startup anaweka wazi, the biggest risk is not taking a risk, it's building something nobody wants. Ndio maana ideas nyingi zinakufa, sio kwa sababu ni mbaya, bali kwa sababu hazijawahi kukutana na uhalisia wa soko. Hatua ya kwanza mjasiriamali si kutafuta ukamilifu, ni kupima, kuuliza, kujaribu na kushindwa mapema. Daniel Kahneman kwenye Thinking Fast and Slow anaeleza kuwa akili ya binadamu huogopa sana hasara kuliko inavyopenda faida. Ndio maana watu huchelewa sana kuchukua hatua. Wanaogopa ya kwamba nitaonekana mjinga endapo itashindikana, watu watasemaje? Lakini hapa ndipo falsafa ya ujasiriamali inabadilika. Hatua ndogo ni bora kuliko wazo kubwa lisilotumika. Wajasiriamali wakubwa hawakuwa na uhakika wa mwanzo, walikuwa na uthubutu wa kuanza kabla hawajawa tayari. Kwenye kitabu cha Build to Last, waandishi wanaonyesha kuwa kampuni zinazodumu hazikuwa na mipango mikamilifu, zilianza kwa thamani na hatua ndogo zinazoendelea. Na hapa nataka nikwambie jambo moja muhimu sana. Usisubiri idea yako ikue kubwa, usisubiri mtaji mkubwa, usisubiri watu wakuelewe. Anza na mteja mmoja, anza na huduma moja na tatizo moja, kwa sababu harakati huzaa uwazi. Kadri unavyofanya ndivyo unavyoelewa. Na hii ndio siri ambayo nataka ukaikumbuke, ya kwamba idea inahitaji wewe, lakini wewe unahitaji hatua. Ujasiriamali si kuwa na majibu yote, ni kuwa tayari kujifunza kwa kufanya. Na kama uko hapa ndani ya Mindset Hub, basi tayari umechukua hatua moja muhimu sana. Umeamua kujifunza kabla hujaacha ndoto yako ife kimya kimya. Tusikilize, tujifunze, tuchukue hatua.